Mbinguni mavazi yaoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe, waoshwa kwa damu ya kondoo. Yatokwe yaliyo na takataka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Uwe ni kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Basi kwa unyenyekevu tupige magoti tuombe. Baba na Mungu wetu mtakatifu, ni wewe peke yako unayestahili ibada. Ndio maana Sabato ya leo Bwana tumekuja kwako. Sante kwa wema ambao umetutendea katika juma hili lote. Sante kwa ulinzi wako. Sante kwa namna ambavyo umetupigania na kutuokoa. Na Bwana, tumekuja kukuabudu wewe. Tumekuja tukiwa tumejeruhiwa na yule mwovu, lakini asubuhi ya leo tunakushukuru kwa sababu hata tumeimba ya kwamba kwa damu yako tunatakaswa, na ndilo ombi letu asubuhi ya leo. Mtumishi wako Pastor Kibaasisi atasimama kwa ajili ya neno la uzima. Bwana, mtumie nasi tukapokee, lakini pia huduma iliyo mbele yetu, huduma hii takatifu, tunajitoa wakfu kwa ajili ya huduma hii. Kila mmoja ambaye atashiriki tukatakaswe, na zaidi sana tukawe wapya na kuanza safari mpya ya kiroho. Tembea nasi, nena nasi, Roho wako mwema atuongoze katika ibada ya leo. Tubariki watu wazima, vijana, watoto, katika jina la Yesu, amen.
Bwana ni mwema kanisa. Basi ni muda kwa ajili ya kusikiliza somo la sadaka. Niwakaribishe sana. Leo ni Sabato ya 24 Juni 14, 2025. Somo letu la sadaka lina kichwa kinachosema matoleo yanaonyesha upendo wangu kwa watu. Matoleo yanaonyesha upendo wangu kwa watu. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako, e Yerusalemu. Zaburi 116 mstari wa 18 mpaka 19. Yesu alitoa amri kuu mbili kwenye Mathayo 22 36 mpaka 40. Amri ya pili kuu inasomeka hivi: mpende jirani yako kama nafsi yako. Njia moja ya kuonesha jinsi upendo wetu kwa ajili yao ni kwa kuwa tu pale kwa ajili yao wanapokuwa wakipitia changamoto za maisha zilizo ngumu, kuwatembelea hospitalini wanapokuwa wagonjwa, au kuwasaidia wanapokuwa katika uhitaji. Ellen G. White anaonyesha njia nyingine kwa ajili yetu kuonyesha upendo wetu kwa wengine. Ameandika, kadri tunavyoweza Kwenye kazi ya Mungu kusaidia katika wokovu wa roho za watu. Ndivyo watakavyosogezwa karibu zaidi na mioyo yetu. Testimony for the Church, gombo la 3, ukurasa wa 405. Upendo wetu kwa majirani zetu haupaswi kuonekana tu katika kushughulikia mahitaji yao ya kimwili. Yanapasa tuweke pia kwenye wokovu wao. Tunaporudisha zaka na sadaka, tunawekeza kwenye kazi ya Mungu kwa kutoa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mioyo yetu italetwa karibu zaidi na wanaume, wanawake, wavulana, wasichana ambao Yesu alikufa kwa ajili yao. Kama ilivyonenwa na Ellen G. White, kama unampenda Mungu kabisa na jirani yako kama nafsi yako, tunaamini kwamba utaonesha uthibitisho unaoshikika kwa upendo huo katika matoleo ya hiari kwa ajili ya kazi yetu ya utume. The Review and Herald, Januari 8, 1889. Upendo wetu kwa majirani zetu haupaswi kuonekana tu katika kushughulikia mahitaji yao ya kimwili. Yanapaswa tuwekeze pia kwenye wokovu wao. Wito. Ninakukaribisha ili uoneshe upendo kwa Mungu na jirani zako kwa kutoa kwa ukarimu kwa ajili ya wokovu wa kaka zako na dada zako wanaoitafuta ile kweli. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakuja mbele yako kwa masaa haya kwa lengo la kukutolea wewe Mungu. Bwana, tunahitaji kukutolea kwa roho, tunahitaji kukutolea kwa moyo na kwa upendo. Bwana, gusa mioyo yetu, uguse mikono yetu. Tunapokutolea Bwana, kapate kutubariki katika maeneo mbalimbali, mashambani, kwenye biashara, hata sehemu zingine ambazo hujataja. Tunapotoa hiki kipato Bwana, kapate kubariki. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini, amina.
Sabato ya 24, mali iliyo salama. Je, utaifanya mali yako iwe salama? Iweke katika mikono ya yule ambaye anachukua alama za misumari msalabani. Itunze katika ulinzi wako, nayo itakuwia hasira milele. Itoe kwa Mungu, na kuanzia muda huo utachukua alama yake. Itawekwa mihuri wake usiobadilika. Je, unataka kufurahia mali yako? Basi itumie mali hiyo kwa kuwabariki wale wanaoumia, yani wahitaji. Asante.
Ni muda wa matoleo, ni wimbo wa matoleo. Twende Isaka, twende mwanangu, tukamtolee Mungu sadaka. Sauti.
Na hili ni kanisa tarajiwa, ni kundi tayari, lakini ni kanisa linalotarajiwa. Kwa hiyo japo ninyi ni kundi, mnaanza kufanya mambo kikanisa kanisa. Haleluya.
Amen.
Mnajiandaa kwa kanisa. Kwa hiyo siku ya leo tuna huduma ya ushirika katika meza ya Bwana, ushirika wa mkate na divai. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na somo langu halitakuwa refu sana, litakuwa fupi tu kulingana na huduma yenyewe. Tumeambiwa siku ya meza ya Bwana sio siku ya mahubiri marefu.
Na fungu linapatikana katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 hadi 26. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Somo linasema kutangaza mauti ya Bwana, au tuseme kutangaza mauti na ufufuo wa Bwana. Kutangaza mauti na ufufuo wa nani?
Wa Bwana.
Wa Bwana. Au tuseme hivi, namna ya kutangaza Yesu amekufa na kufufuka. Haleluya.
Amen.
Kifo na ufufuo. Kuna hii kitu ambayo inaitwa ordinances. Ordinances ni matendo ya kanisa ambayo ni ukumbusho. Haleluya.
Amen.
Ni ukumbusho. Matendo ya kanisa ambayo ni kumbukizi. Sijui kama Kiswahili kipo sahihi. Kumbukizi, kumbusho, makumbusho, kumbukizi, kumbukumbu. Sijui yote haya yanafaa. Mambo mawili. Tukio la kwanza ni tukio la ubatizo. Hivi unafahamu ubatizo tunakumbushia kifo na ufufuo? Mna habari hiyo?
Ndio.
Kwamba kwa njia ya ubatizo tunafanya kumbukumbu ya kifo na ufufuo. Haleluya.
Amen.
Ukirudi katika Warumi sura ile ya 6, anasema hivi, uanzie fungu la 3 na kuendelea. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya nini? Ubatizo. Zikwa pamoja naye. Kuna mtu anaweza kukubali nimtumie kama mfano? Uje kijana, uje. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Usinyanyuke. Hapo Yesu amelala, amekufa. Na huyu yuko kwenye maji. Maji yamemfunika. Hapumui. Kijana, usipumue. Usipumue kijana.
Huwezi kubana pumzi. Bana kabisa, ziba pua. Ehe. Huyo amekufa. Hafu yupo kwenye maji. Alafu mchungaji anamsaidia. Kanyaga chini. Nyanyuka. Pumua. Sema hey. Hebu pumua. Kapumua. Yaani anasema hivi, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tunaenenda katika upya wa nini?
Uzima.
Wa uzima. Haleluya.
Amen.
Tunaenenda katika upya wa nini?
Wa uzima.
Wa uzima. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Rudi kijana ukakae. Kwa hiyo hiyo ni kumbukizi. Ubatizo ni kumbukizi ya nini?
Ya na ufufuo.
Ya kifo na nini? Na ufufuo. Sasa ngoja nieleze vizuri kwa kinagaubaga. Yaani kabla ya kubatizwa huwa kuna kitu kinaitwa kuhubiriwa neno. Kunahubiriwa nini?
Neno.
Neno la Mungu. Halafu unaogopa, unatetemeka, mimi nimefanya dhambi. Yaani neno linakuhukumu. Sheria anasema kuitambua dhambi kunakuja kwa njia ya nini?
Sheria.
Na wakati Mungu anaunguruma pale katika mlima wa Sinai, anaunguruma kama simba. Simba akiunguruma watu huwa wanafanya nini?
Wanatetemeka.
Wanatetemeka. Anasema utisho wa Bwana umekuja ili msifanye nini?
Usiogope.
Msifanye nini? Dhambi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sheria ilipokuja dhambi ikawa kubwa. Kwa ajili ya nini? Kwa hiyo sheria ndio inatuhukumu. Neno la Mungu linatuhukumu maisha ya kale, ule ubinadamu wa kale, ili kuleta toba ya dhambi. Na hiyo inafananishwa kwa mfano wa hukumu na kusulubiwa kwa Kristo. Kristo alihukumiwa, japokuwa hakuwa na hatia, akahukumiwa, akasulubiwa. Na aliposulubiwa akazikwa kwenye kaburi. Na alipozikwa kaburini, siku ya tatu akafufuka. Amefufuka, ni mtu mpya aliyefufuka kutoka katika kaburini. Kwa hiyo alipofufuka anapaa katika utukufu wa Baba, kutembea katika Roho, kutembea katika upya wa uzima, kuishi maisha ya utauwa na utakatifu kwa mfano wa kutukuzwa kwa Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndivyo tunakuja kwenye somo letu fupi la Wakorinto. Korinto nayo inaongelea hicho hicho. Wakorinto anasema kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sasa hii yenyewe ina kumbukizi, alafu ina ahadi. Kumbukizi kwa yaliyotokea nyuma, ahadi kwa yanayokuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema kila mnapokula mkate huu na kukinywea divai kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Inaendana na kusikia neno la Mungu. Tunahubiriwa neno la Mungu. Unaposikia neno la Mungu unanyenyekea, unakuwa unakubali kuwa mtumishi. Unapokuwa mtumishi, unakuja unashiriki mkate na divai. Ukishashiriki mkate na divai, tunaambiwa hivi, hiyo ni ukumbusho wa mauti ya Bwana, alafu ni ukumbusho ya kwamba Bwana anarudi mara ya pili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anarudi mara ya ngapi? Mara ya pili.
Ya pili.
Lakini tukio hili pia unajua ni ubatizo mdogo, na ndio maana tunatawazana miguu.
Wakati huo Yesu anamwambia Petro, niruhusu nikutawaze. Ukisoma katika Yohana sura ya 13, Petro akasema haiwezekani, wewe ni mtu mkubwa, halafu tena wewe ndio unitawaze? Yesu akasema usipokubali huna ushirika nami.
Nami.
Petro akawaza kwamba akose ushirika na Yesu, akasema sasa niko tayari, sio miguu tu, yaani kuanzia kichwa mpaka mguu. Petro akasema hapana, wewe umeshabatizwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ubatizo ni tukio kubwa ambalo linafuatiwa na meza ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Ila kwa sababu tunatembea katika dunia ya dhambi, mavumbi haya yanafananishwa na changamoto za dunia hii. Wakati mwingine unaweza ukachafuka, unaweza ukafanya kidogo ukanajisika, unahitaji kutawaza, unahitaji kunawa, kunawishwa miguu, akunawishe ndugu katika Kristo, akunawishe. Na tunaposhiriki meza ya Bwana ni utakaso pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunaposhiriki meza ya Bwana tunashiriki ni fellowship, ni ushirika, ni upendo. Halafu wakati huo huo ni ibada. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tunaposhiriki tunafanya ibada, ni mfano na kielelezo cha kile ambacho Bwana alifanya katika ghorofa kule Yerusalemu. Na kule Yerusalemu alipofanya hivyo, akashiriki na wanafunzi wake mkate na divai. Alipomaliza ndio akaenda sasa kufanya uhalisia. Ile ilikuwa ni ishara, sio kwamba alikuwa amejitoa pale yeye mwenyewe. Ile ilikuwa ni nini?
Ishara.
Ishara. Akawafundisha, maana mwenyewe alipokuwa kule aliwaambia kwamba mimi ni mkate ulioshuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, na damu yake ni kinywaji kilichoshuka kutoka wapi? Mbinguni. Usipoula mkate huu na kuinywa damu hii, hakuna uzima wa milele. Kwa hiyo aliposhuka, alipomaliza ile huduma, ndiyo akatoka akaenda katika ile bustani ya mlima Mzeituni, inaitwa bustani ya Gethsemane, na akaanza kumwomba Baba. Wakati anamuomba Baba, damu ikawa imetoka kwenye viungo, damu yani alikuwa na mawazo mengi sana, mawazo beba dhambi za ulimwengu, stress ikawa kubwa mpaka damu ikatoka ikabubujika ikadondoka chini ya ardhi. Na wakati anaomba ndio akaja malaika akamletea kikombe cha kumtia nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akasema Baba amekubali ukashiriki, na akashiriki kwa ajili yetu hicho kikombe, ishara ya mateso yaliyoko mbele yake. Na asubuhi yake alikuwa tayari ashakamatwa, amekamatwa usiku wa asubuhi ile ya Ijumaa asubuhi alishiriki mkate siku ya Alhamisi, mkate na divai. Ile jioni ile aliendelea kuomba mpaka asubuhi. Siku ile hakulala. Siku ya kufanya nini?
Hakulala.
Je, sisi tunafanya hivyo? Kwa mfano, itakuwa leo tuwe watu wa maombi sana usiku, tusilale sana. Haleluya. Kujiandaa kukutana na Bwana. Watu wengi wanapenda usingizi jamani. Siku nyingine tukose kulala. Haleluya. Hey. Lakini watu wanapenda usingizi, yani wanapenda tena na kipindi cha baridi, yani watu kutoka kwenye blanketi. Yaani mtu anafungua blanketi hivi tena yuko na familia, hataki kutoka nje. Lakini Yesu alikaa nje, alipigwa baridi, pigwa baridi, pigwa baridi, maombi. Sasa hebu fikiria na ile baridi, mtu anaona joto, yupo kwenye baridi lakini anaona joto, joto kali, maana lile jasho lililotoka lilikuwa ni jasho sweat. Mtu anatoa jasho lakini ni jasho lililochanganyika na damu mpaka damu ikatoka nje. Ulikuwa ni mzigo mzito sana. Haleluya.
Yeah.
Na alipomaliza akasema, Baba, nimekubali kuyafanya mapenzi yako. Maana mwanzo alikuwa anaomba, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini?
Niepuke.
Kiniepuke, lakini si kama nipendavyo mimi, bali upendavyo wewe.
Wewe.
Na alipokubali ndio akatoka na ujasiri, alikuwa tayari ameshakubali. Ndio maana anakamatwa, anapigwa mijeledi, na ile mijeledi ile anapigwa inavutwa hivi, inakokota nyama za mwili wake ndio zinatolewa, yaani ule mnofu pigwa mijeledi, nyofolewa, nyama zinatoka, chopa, sijui pigia misumari, nyama zinatolewa. Yaani hatari sana. Wanadamu ni hatari, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya sana. Lakini Bwana alikubali kusulubiwa na hatimaye Akafa na damu yake haikubaki, damu yake ilichuruzika yote. Ndio maana ilikuwa inachuruzika katika mikono, halafu miguuni, halafu ile ya mwisho kabisa katobolewa ubavuni, halafu damu yote ikafanya nini? Ikatoka. Na Yesu amekufa akiwa amekauka, amekauka, damu yote imetoka kwa ajili ya mwanadamu, ili wewe na mimi tuinywe. Haimaanishi tuinywe kwa, yani wakati wa Rumi wanaona Wakristo wanashiriki mkate na divai, wanasema hawa watu ni cannibalists, hawa watu wanakula nyama za watu na kunywa damu za nani? Na hiyo ndio sababu ya Warumi kuwakamata Wakristo na kuwatesa. Wanasema wao yani wanaongelea kiroho, wao wanaongelea kimwili. Umeona eh? Ndio maana walikuwa wanawatesa Wakristo wa awali, wanasema hawa watu wana imani ya ajabu ya kula mtu. Kumbe sio imani ya kula mtu, ile ilikuwa ni ishara kweli kwamba huyo mtu anayeitwa Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote, na kwa sababu hiyo sisi wote ni mateka wa tumaini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Prisoners of hope. Mwaitangaza mauti ya Bwana hata atakapofanya nini? Atakapokuja. Na atakapokuja ataturudisha sisi wote tukiwa hai pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanasema mchungaji, uniombee na mimi nataka niwe sehemu ya ushirika wa Yesu Kristo. Ninaenda kushiriki pamoja na wewe mkate na divai. Nyosha mkono. Asante sana. Nashukuru sana watu wa Magore Estate. Tunaenda kuomba tunapoingia katika sehemu ya pili. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya kanisa hili. Tumejitoa kwako leo kuwa washirika pamoja nawe kwa njia ya ishara ya mkate na divai, ili siku utakaporudi tuweze kushiriki pamoja nawe katika meza ya Baba wa mbinguni. Huko utakuwa pamoja nasi ukituhudumia wewe mwenyewe, na sisi tutafurahi milele kukaa mbele zako kama matunda ya taabu ya nafsi yako. Baba, tunakushukuru sababu huo ni mpango wako na umekusudia sisi wote siku ya leo tutakaswe upya. Tunaomba Roho Mtakatifu uweze kututakasa kwa damu ya Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu uweze kutulisha mkate wa neno katika jina la Kristo mkombozi wetu. Amina.
Amina.